Karibu katika dakika 12 za Simamia TV ndani ya Marekani. Fuatilia video hii ili kujua mambo mbalimbali ya burudani, utalii na mabadiliko ya Tabianchi. Hii ni Simamia TV na mwanahabari wetu Baraka Bitariho yupo Marekani kukuhabarisha na kukufikishia kila unachohitaji kujua. Karibu.
Bwana, ni mtangazaji wako Baraka Bitariho kutoka Simamia TV nchini Marekani. Tunawaleteni picha tofauti tofauti za kiulimwengu, kitaifa na hata za kitaa. Ingia Simamia TV, Facebook, Instagram, YouTube, utatukuta. Hata kwenye simu yako bonyeza Simamia TV na utatukuta pakua app yetu kwenye Play Store ili upate habari moto moto. Picha leo inaonyesha vijiji ndani ya Marekani vilivyo na jinsi gani Marekani inafanana. Marekani ina viangazi vinne. Kwa kipindi hiki tuna kiangazi kinaitwa fall, ama kwa jina la kifomo kinaitwa autumn. Fall ni kwamba majani huwa yanabadilika rangi ya miti. Marekani haiko hivyo muda wote unavyoona, ambapo naona kuna miti mingine ya majani mekundu, njano, ila ni fall ni kwamba majani mengi hupoteza miti yake ama afya yake ili kujiandaa na kile kipindi kizito sana cha baridi ambako barafu inaanguka ardhini kote, kwamba Marekani yote inakuwa nyeupe. Sasa kwa wale watu ambao wanapenda sanaa kutoka Ulaya, Asia, hata Afrika, huwa wanapenda sana kuja huku porini ambako kujajengwa kujionea huu mtazamo unaouona hapo, picha nzuri sana yani. Unakuta majani yote, kila kitu kina rangi tofauti tofauti. Miti ambayo iko ngangali bado ina majani yake ya kijani, lakini winter inavyozidi kukaribia, baridi kali kabisa inavyokaribia, utakuta hiyo miti yote inapoteza majani kabisa na barafu linaanguka ardhini. Mzee, kama umesha kutembelea maeneo ya Ngara, Kagera, kuna kipindi ambacho miti hubadilika, lakini haibadiliki sana kuwa namna hii. Marekani inajulikana kuwa na winter ambayo inasababisha umeme kuzima. Yani kuna ile tunaitaga nor'easter, ambapo ni kipindi hata kwenda makazini inakuwa shida kweli kweli. Kwa hiyo kabla ile barafu kuanguka, miti huwa inapoteza majani yake, ina hibernate. Basi endeleeni kuangalia Simamia TV. Hii ni kipande kidogo tu cha kuonyesha jinsi gani Marekani kulivyo. Hiki ni kijiji cha New Salem, Massachusetts, ambako unaweza kuona barabara iko nyeupe tu, ni ng'ombe tu utakao kukutana nao na hakuna mtu anaishi huko. Lakini ndio Marekani haipo kama New York ya kwamba kuna majengo tu, kuna sehemu wameweka za vilimo, za shughuli tofauti tofauti, na hii ndio hali yake yenyewe. Vijiji vingi Marekani vinafanya hivi. Nyumba ziko mbali kwa mbali kama vijijini tu, na tuseme kuna lami na kazi hakuna. Kazi nyingi hapa ni ufundi seremala, ualimu, unesi ama ukulima. Kwa hiyo kama wewe sio nesi, fundi seremala ama fundi umeme, basi unakuwa nesi, basi unakuwa mkulima. Unaweza kujionea, unakutana na nyumba moja baada ya nyingine. Hili ni eneo ambalo tourist inafanyika. Kwa hiyo watu kutoka mijini wanakuja huku kushangaa maajabu ambayo hayakuti mjini. Kuna swali lingine niliulizwa, bwana, sehemu kama hizi vyoo inakuwaje? Mijini ndani ya Marekani huwa wanachimba mitaro ambayo inaitwa sewage, ya kwamba ni mtaro wa maji chafu unapita kwenye barabara, main barabara, lakini kumechimbiwa chini. Kwa hiyo nyumba zote zinaunganisha vyoo vyao humo, ukioga, ukimwaga maji yanapita kwenye sewage, yanapeleka huko yanakwenda kusafishwa.
Na maji yakishasafishwa, ule uchafu ukishasafishwa, basi maji hupambiwa tena na kutumiwa na binadamu. Kwa hiyo ni mzunguko kwamba hakuna kinachopotea. Sehemu kama hizi za vijijini bwana, unakuta unachimba shimo kama Tanzania na gari inakuja kunyonya uchafu na kwenda kuutupa. Kwa hiyo ni idea ile ile ambayo tunaitumiaga Tanzania. Na ila umeme unakuwepo, simu na network inakuwa ni tatizo sana haya maeneo, maana ni vijijini, hakuna watu wengi. Kwa hiyo watu wanaona hakuna umuhimu wa kuweka mitambo ya simu ya maana ama karibu kwa wingi, kwa sababu hakuna watu wengi wenye simu. Unajua tena demand na supply ndio lugha ya kiuchumi. Basi ndugu yangu, hapo tumeenda mbali kidogo. Hii video ilikuwa kuonyesha maeneo tofauti tofauti, maana huwa anapataga email kuuliza, je, Marekani kukoje? Je, kuna vijiji? Je, kuna miti? Marekani kama nchi yoyote ndugu yangu, system yao tu ndio inayoifanya Marekani iwe unique, ya kwamba hata rais anashtakiwa, hata mbunge ama polisi anapotenda kinyume cha kazi yake, yaani ile job description, anasimamishwa mahakamani kama mtu wa kawaida, kwa sababu amekiuka mwito wa kazi yake. Ndio kinachofanya kwamba hapa Marekani hakuna mwenye nchi, unaweza kusema. Wewe ukipewa kazi inabidi uitende ilivyo. Kama hujatenda ilivyo, wewe ndio unasimamishwa mahakamani na kujibu kwa nini. Kwa hiyo huwezi kusingizia ni cheo chako ni nini, hakuna hicho. Anyways, ndio Marekani, ndio mnavyoona wenyewe vijijini kulivyo. Tumeenda karibu dakika 5, 6, 10, hatujaona gari ama tunaona gari moja moja. Kwa hiyo ndio kuna vijiji. Na hawa watu wana haki sawa kama vijiji vingine ama kama wale wanaoishi mjini, ya kwamba huwezi kumuonea mtu kisa anatoka kijijini. Hapana, maandishi ya katiba ndiyo yanafanya kazi hapo. Hiyo ndio fall season hiyo. Majani huanza kupukutika pukutika, maana upepo ni mwingi, baridi ni nyingi, kipindi hiki mvua ni nyingi. Kama wewe ni mkulima, vitu kama nyanya ama mboga mboga hizi, kipindi kama hiki vuna tu, ingiza ndani, kwa sababu baridi itakausha mimea yote na kilimo kitakuwa hakiwezekani. Kuna watu wengine waliniuliza, bwana, sisi ni wakulima, huku na wakulima. Ni kweli. Hapa kuna ng'ombe, kuna farasi, yani humu nikiingia vijijini humu tunaweza tukakutana na mifugo ya kila aina. Na kipindi cha winter ama kipindi kama hiki, kipindi hiki hakina baridi sana, kipindi cha winter huwa sasa kunakuwa na mablanketi, wanakuwa wameweka kama waya waya za umeme ambazo zinakuwa zina waletea joto, yani wanachukua ile blanketi linarushiwa kwenye mgongo wa farasi, wa ng'ombe, wa nini, na linakuwa linachajiwa kwenye umeme. Kwa hiyo akiwa nje anakula ama nini, baridi haimpigi kihivyo. Ndivyo wanavyo survive hapa. Na kuna farasi wengine ambao hawapewi chochote, wanafungiwa ndani, basi chakula kinawekwa. Na kipindi cha winter mara nyingi wanalishwa pumba, yaani wanalishwa mataputapu ambayo yanaweza kuhifadhiwa ndani akawa na lisho kama kawaida. Ama muda mwingine ndugu yangu, ng'ombe, yani hapa ndugu yangu unaweza ukafungwa kwa kutolisha ama kutotunza mifugo ipasavyo. Naona ni kawaida sana wazee wanapozeeka sana na hawana mtoto wa kuendelea kutunza, nini wa kutunza. Hilo ni eneo ndugu yangu, watu wanakuja kutalii, wanaona milima tofauti tofauti hapo ya kutunza, ile inhumane. Basi unaweza kuingizwa gerezani kwa kuonea mbwa, kwa kuonea mifugo, na watu jali au tusema unajua huyu ni mzee, wewe uza ng'ombe wako, acha mwingine afanye nini, afanye kilimo. Kwa hiyo kuna sheria ndugu yangu hata ya mbwa, huwezi kumpiga mateke, huwezi kumpiga na chochote, inabidi ufanye, inabidi umwache na haki ya kuishi kama wewe ulivyokuwa na haki ya kuishi.
Hii ndio taa ya kwanza ndugu zangu ambayo tumeiona, na hii ni sio kama taa, ni kwamba inatuambia tunaingia karibu na makazi ya watu, kwa hiyo tuangalie spidi yetu. Na ndugu yangu, kila barabara Marekani ina spidi, kwa hiyo unaruhusiwa kwenda spidi, unaruhusiwa kuzidi spidi 10 ama kuendesha spidi 10 chini. Kwa hiyo kama hapa tuna spidi ya mile 50 kwa saa kwa mile, nachomaanisha ni kwamba naweza nikaenda 60 ama naweza nika drive 40. Kwa hiyo nikisimamishwa naendesha 30 hapa, polisi atanipa fine. Fine hapa zinatoka ticket, anakupa fine, unaenda kulipia mahakamani, ama unaenda kusema sio wewe, ulikuwa unafanya nini, utajielezea. Kwa hiyo polisi akishaandika ile fine hawezi tena akaifuta, ni kwamba ni mahakama tu mwenye nguvu kuifuta. Ndivyo walivyotenganisha system yao, kwamba polisi kazi yako ni kuandika fine na hakuna kusema unajua naweza nikakupa 20,000 ukinipa 10,000 kidogo. Hapana, ni kwamba unapewa kitabu kwamba mtu akizidi maili fulani, akiviolate traffic, basi apewe fine basi. Kwa hiyo nikikamatwa naenda hapa ni maili 50 per mile, nikienda 65 nitafanya nitakamatwa nipewe fine. Kwa hiyo ndo hicho. Asante sana ndugu zangu, endelea kuwa nasi Simamia TV, na tutaendelea kuletea vitu mbalimbali, na kuwa nasi Instagram, Facebook na Play Store, app yetu ipo huko Simamia TV. Asanteni sana.